Shida kutuona, nilizaliwa kama naona, lakini baada ya miaka 7 polio ikaingia kwa miguu, nikatibiwa. Baada ya kutibiwa ilihama ikaenda kwa macho, lakini pale mzazi angeweza kutambua, alikuja kutambua kama iko late. Ingawaje nilisaidiwa operation kidogo, lakini haingeweza kuzaa matunda zaidi kupita hapo. Niliweza kwenda kwa shule ya wasioona nikasoma hadi darasa la 7 na nikaenda kwa college ya kufanya kazi kama SIM telephone operator. Na licha ya kufanya hiyo kazi kosi, bado tena nilifanya kazi na serikali kwa miaka 20 bila malipo, bila kuandikwa. Na mwishowe nikaambiwa hakuna kazi na nikarudi nyumbani.
Vile tulipatana na yeye na alikuwa kwa kazi ndio, lakini alipofutwa kazi na akaja tukaambiwa tutoke kwa nyumba ya serikali, hata tukatolewa. Tukaambiwa tutoke tutafute mahali pa kuenda kuishi. Na tulipotoka changamoto zimekuwa nyingi. Nimejaribu kung'ang'ana kuanzia pale kupambana, nikamwambia Mungu ndiye anaweza, hakuna kitu jambo ingine yenye inamshinda. Ili tukue na imani na Mungu atatutendea. Nilipoongea na yeye hivyo na tukaenda kukaa kule Marel. Tulikuwa tunakaa hapo Marel huko chini baada ya shule hapo chini. Maina Friends ndio tulikuwa tunakaa. Na tulikuwa na pastor alikuwa hapa, alikuwa anaitwa Christine. Ndiye alikuja kutuita akatuambia Bishop anawaita. Ndio tukakuja, kukuja tuongee na yeye, akasema mimi nimewaita, nataka mkae hapa badala ya kuhangaika kwa manyumba za kurenti. Na tukaanza kukaa na yeye hapa.
Hali ya maisha imekuwa vipi? Imekuwaje hali ya maisha?
Hali ya maisha imekuwa na ugumu kwa sababu vile hana kazi hivi, mi mwenyewe nilikuwa najaribu kufanya biashara, najaribu kuuzauza hata ndizi, nikifanya ndizi nikiuza, nikifanya ndizi nikiuza, na tunaendelea kuishi.
Ugumu gani mmepitia?
Lakini hali ikawa ikafika mahali kupata hata hiyo vitu, kupata ama pesa, msaada yoyote ikawa ni ngumu. Bishop akatuambia nyinyi msikufe moyo, mkae tu, jambo la maana ni kuomba peke yake. Na ndio tukakaa tu. Sasa ndio hata tulipomwambia sisi tunataka tutoke tuende nyumbani, hata kama hatuna shamba tuende tuishi huko reserve badala ya kukaa hapa. Na akatuambia msitoke mpaka siku yenye Mungu atasema mtoke. Na ndio tukakaa tu mpaka sasa.
Mami, umesema mko na watoto
Tuko na watoto wanne.
wanne.
Mtoto mwenye tuling'ang'ana na yeye kusoma sana, msichana yeye alisoma akafanya pipi, akafika darasa la 7 na akawacha shule akakaa. Lakini kijana mwenye anamfuata yeye alisoma, alipofanya mtihani akaitwa shule Keiyo Marakwet huko, na tukaenda education wakatukataza, wakasema huko ni mbali, nyinyi hamtaweza. Na tukaambia education basi tusaidie, tutafutie shule mtoto afanye nini, aende. Na wakatusaidia, na gavana akatuita kwa ofisi, akawa anatusaidia kwa upande wa basari na kulipia huyu mtoto mpaka vile amefanya form 4. Amemaliza. Saa hii ako tu ameenda kwa kibarua hapo chini, aliitwa na pasta mwingine aende amsaidie, ndiye ameenda huko. Lakini msichana ako hapa. Pesa hizo zimekuwa saa ingine zinakuja, saa ingine hazipatikani. Kama tangu wapeana sijui ilikuwa mwezi wa ngapi mpaka saa hii hawaja.
Sasa maisha ile naishi ni ngumu sababu sina wazazi, sina shamba, mimi mwenyewe sioni, sina njia yoyote ya kujisaidia.